An Abi Huraira. Abu Huraira nani huyo Abu Huraira? Na Sheikh Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar. Amepokea hadithi ngapi? Amesimulia hadithi ngapi kutoka Mtume sallama? 5374 radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala khairu yawmin tala'at alayhi shamsu yawmul jum'a fihi khuliqa adamun wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wala taqumu sa'atu illa fi yawmil jum'a. Na hakitosimama kiyama isipokuwa kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Yani maana yake kwamba kiyama, kusimama kiyama itakuwa ni siku moja katika haya masiku saba ya wiki. Wazi? Kwa maana katika kusimama kiyama haina maana kwamba haya masiku itakuwa hii misimu inaendelea kama kawaida, misimu hii kiangazi, kipupwe, sawa, masika, vuli, misimu inaendelea kama kawaida. Yani kama toka huko ilikotoka kabla baba yetu hajaumbwa Adam, hii misimu ilikuwa inaendelea toka alipoumbwa mbingu na ardhi, misimu inafanya nini? Inaendelea, siku zinaendelea. Kuna Ijumaa mpaka Alhamis inaendelea kama kawaida, mpaka akaanza kuumbwa viumbe, akaumba baba yetu kama kawaida, na sisi tukapatikana katika wakati tuliokuwa nao kama kawaida, na sisi tutaondoka, watakuja watu wengine, watoto wetu na wajukuu zetu watakuja huko. Hizi siku hizi za wiki ni hizi hizi, sisi tumefahamiana. Sasa hii hali itakwenda hivyo hivyo itakavyokwenda mpaka siku za Allah alopanga kwamba sasa ni kiyama. Siku hiyo haitokuwa Jumatatu wala Jumapili wala Alhamis, bali siku hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Tumefahamiana? Sasa Ijumaa ya wiki gani? Allahu a'lam. Ndio pale watu Ijumaa ukichanganya matukio haya na zile, kuna saa maalum ambayo dua hujibiwa Waislamu siku ya Ijumaa, kwa kutaka ile kheri, mtu anamaliza kazi zake mapema kabisa saa 4 anaingia zake msikitini. Huenda nikaipata ile saa nikiomba dua irudishwi. Huenda Ijumaa ikawa ni kiyama, ikawa mimi niko zangu msikitini. Unaona wazee wa miji yetu hii ya pwani walikuwa na mwenendo huo, mapema saa 3 watafika msikitini. Akimaliza kuswali kutoka hapo na kuendelea shughuli zake kama kawaida. Kwa sababu huenda, kwa sababu hili jambo, hii kiyama hiki na habari za siku ya